Jambo la wanawake lina, lakini huwa halina kelele. Kwa hivyo tusikilizane kidogo. Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu, ndugu mwenyekiti mstaafu wa chama chetu Babu Duni, nilipoingia hapa nilimwambia wanawake kweli wana bahati, wanawake wanapendwa, maana leo mmemtoa bwana, kaja hakuja Babu Duni, mmemuona. Ndugu naibu katibu mkuu wa chama chetu, ndugu makamu mwenyekiti wa ngome ya wanawake, ndugu katibu wa ngome ya wanawake, ndugu mwenyekiti wetu mwenyeji wa mkoa wa Magharibi B ambaye niliona sijui kama aliwakilishwa na mwenyekiti wa mjini, ndugu makamu mwenyekiti na kaimu mwenyekiti wa ngome ya wazee, ndugu mwanasheria mkuu wa chama, ndugu wenye viti wa mikoa, ndugu viongozi wa ngome ya wanawake katika mikoa yetu mbalimbali, ndugu viongozi mbalimbali mliopo, ndugu wageni waalikwa, naomba nichukue fursa hii kwa namna ya kipekee nitambue kuwepo kwa mama yetu, mama yetu jasiri au mama zetu jasiri, Mama Awena, Mama Zainab, lakini namuona pia Nabii pamoja na Mama Mzalendo, pamoja na kwamba hali nilidhani kwamba kaja kwa machera, lakini nimeona kumbe kaja kwa miguu yake. Ndugu viongozi mbalimbali, ndugu wanachama waalikwa, ndugu washiriki nyote kwa pamoja, assalamu alaikum. Habari ya asubuhi. Kwanza naomba nichukue fursa hii niwatake radhi. Tokea hapo zamani wengine sauti zetu kidogo mgogoro mgogoro, lakini siku hizi mbili tatu ziliingia kwenye mawimbi kuanzia ya Mafia, ya Mkuranga, ya Pwani, ya Dar es Salaam, imerudi kidogo taabani. Kwa hivyo niwaombe radhi kwa hilo. Muhimu, naomba niungane na nyinyi kwanza katika kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima. Alhamdulillah, tukaweza kuandaa shughuli yetu hii na sote tukaweza kushiriki katika shughuli hii. Najua wapo waliosafiri, wapo waliovuka maji kutoka Tanzania bara, wako waliovuka maji kutoka Pemba na wengine waliopo jirani na Pemba kaskazini, na walioko jirani sijui na wapi kusini, walioko jirani na Fungu Mbaraka kusini. Sote alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuafikisha tumeshiriki katika shughuli yetu hii. Lakini naomba nichukue fursa hii kwa dhati kabisa na kwa namna ya kipekee niwashukuru viongozi wetu ambao wamesimamia maandalizi ya shughuli hii. Kweli wanawake na lao wakilitaka, naam, wanaweza kuotesha mti hapa kwenye time wakitaka, ukauona bwana na ukazaa. Wakikwambia wameshindwa, hilo jambo hawakulitaka, lakini wakilitaka ndio kama hivi mnaona. Naam, mkilitaka najua litakuwa insha Allah.
Kwa hivyo napenda niwashukuru kwa dhati kabisa, niwapongeze. Kwa hakika mimi najua kwamba wamefanya kazi kubwa sana kwa hali na mali na wakati wao wamejitoa mpaka hili limesimama, basi ni jambo kubwa sana kwa hakika. Nichukue fursa hii pia kwa niaba yenu nyote niwapongeze kwa dhati kabisa ndugu zetu ambao wametupa burudani hapa, kuanzia kikundi cha Sheikh Nasor, ndugu zetu, watoto wetu, dada zetu waliokuja hapa na ngoma ya Kingazija, lakini na dada Amina kwa kutusomea utenzi murwa kabisa. Mtakuwa mwizi wa fadhila, na naomba hili niliseme kwa dhati kabisa. Nachukua fursa hii kuwapongeza nyote nyote kwa mahudhurio yenu. Siku zote nasema kwamba mahudhurio haya ndiyo sauti kubwa, na kwa hakika ndiyo sauti ambayo inaogopwa kweli kweli, ndiyo sauti inaowalaza watu na homa, ndio inaowalaza watu na kata mkononi wasiwahi kujitia maji. Hii ndio inawalaza watu wengine na kiatu kimoja mguuni, wakavua kimoja kimoja wakasahau, wakalala nacho. Hii ndio inayowafanya watu iwatie wazimu wafanye maigizo katika shughuli zao, maana shughuli zao huwa kama hitima. Maana hitima hata ikiwa kubwa vipi ni mle msikitini itakamosomwa, lakini hata nje huisikia au vipi? Hujui kama mna hitima ndani. Kwa hiyo yote ni haya mahudhurio ambayo hakuna mtu alioandikiwa barua mfanyakazi wa serikali, hakuna mtu wa kikosi, hakuna mtu ambaye hakuna mwalimu, hakuna mtu wa kaya maskini aliyolazimishwa kwamba hatopewa posho anayosaidiwa kama hakuhudhuria. Hakuna mwanafunzi aliyelazimishwa. Hili ni jambo la kujivunia kweli kweli, na mimi naomba niwapongeze kweli kweli. Ndugu washiriki, madhumuni ya kongamano hili yameshaelezwa na naamini sote tumeyafahamu. Tumefahamu kwamba katika harakati hizi kuna wanawake wengi ambao walizibeba. Kuna wanawake wengi ambao wamepitia makubwa na wanaendelea kupitia makubwa na magumu. Ndio maana wakasema wanawake jasiri, ndio maana wakasema wanawake wazalendo, waliopitia, na mtasikia hapa katika simulizi zao, walioyapitia wengi wao hata wanaume wasingediriki kuyapitia, na wakasubiri wakastahimili, na leo tukaendelea kuwa nao katika harakati. Sasa haya mambo mengine tunayasahau, na tunapoyasahau ndio wengine wanapovunjika moyo. Tunapoyasahau wengine wanaona ni wao tu waliojitoa. Kwa hiyo kukumbushana, mmefanya jambo la maana sana. Lakini sio tu kukumbushana kwa watu ambao wamepitia, lakini ni kukumbushana kwamba wenzetu walikuwa tayari kujitoa kwa kiasi hicho ili kuyaondoa yale ambayo yanawadhuru wanawake, kwa sababu sijui nyinyi ni mashahidi, mnayaona mwelekeo wa kubadilika. Waliojipa utawala, yale walioyafanya miaka 30 iliyopita Na leo kuna lililobadilika, kuna dalili ya kubadilika, lakini kuna dalili ya kubadilishwa, na wabadilishaji ni nyinyi akina mama. Hilo mimi sina wasiwasi nalo, naamini na nyinyi pia hamna wasiwasi nalo. Kwa hivyo mimi nimesema katika salamu ya jambo hili niwakumbushe umuhimu wa kuendelea na harakati hii. Jamani, ni muhimu kwa sababu la kwanza tukumbuke kwamba muathirika wa kwanza wa mfumo wowote ule wa kifisadi, muathirika mkubwa wa ufisadi, muathirika mkubwa wa nchi kuendeshwa shaghala baghala, wa nchi kuwa katika mfumo wa kifisadi, nchi kuwa katika hali mbaya, hali duni ya kiuchumi, mwathirika mkubwa ni mwanamke. Leo tunawaona hapa labda watu wanatabasamu, lakini wengi wao hapa na hakika tukiwapa fursa wakaeleza machungu wanayoyapitia hii leo katika maisha, sote tutaondoka na machozi hapa. Hili mimi nina hakika, na sio waliomo humu ndani tu, mwanamke wa leo wa Zanzibar, mwanamke wa leo wa Tanzania akieleza na ukikaa ukatafakari machungu anayopitia, hali anayopitia, utaona kwamba kwa sehemu kubwa anapitia kwa sababu ya hali na uendeshaji wa nchi ulivyo sasa hivi, na kwamba tutaweza kumtoa katika hilo, ataweza kuepuka katika hilo kama tutaweza kufanya mabadiliko. Kwa hivyo hili ni la mabadiliko, na mabadiliko, jambo la mabadiliko, mnufaika mkubwa ni mwanamke vile vile, kama ambavyo muathirika mkubwa wa ufisadi ni mwanamke. Mimi naomba niwakumbushe kidogo, mfikirieni mtoto wa kike tokea akiwa mdogo, tokea akiwa mdogo, yuko anaanza kukua, kijana jari, anakwenda shule akirudi, anakwenda madrasa akirudi, yuko pengine kishafika form 2, form 3. Fikirieni dhamana ambayo anabeba, fikirieni na tufikirieni hali ambayo inamkabili, changamoto zinazomkabili. Mtoto huyu anawindwa na watu mtaani, anawindwa na mvuta unga, anawindwa na mvuta bangi, anawindwa na jambazi, anawindwa yeye na fataki. Kweli jamani? Na anawindwa na wenye pesa zao. Akienda shule wakati mwingine anawindwa na mwalimu, na akikosea step lake lake peke yake, hana msaada nyumbani, maana akirudi wa kwanza atakayekasirika ni baba. Anaweza kumfahamu labda mama ndio anaweza akamfahamu, lakini na mama naye akifika la mwanzo atamwambia ushaniletea balaa na baba yako. Jamani, kweli si kweli? Ushaniletea balaa na baba yako. Apate ujauzito, maana yake maisha yake yameshaingia msukosuko mkubwa sana. Tunaweza kulichukulia hili ni dogo, lakini kwa mazingira yetu tuliyoyajenga, kwamba hata akitaka kwenda kutafuta haki yake Kwa aliofanya haya atakuta kwamba kuanzia atakakokwenda kuripoti polisi, mama mtu na yeye mtoto mwenyewe ataanza mchakato mwingine wa kudhalilika, si mchakato wa kusaidiwa. Lakini mama katika kutafuta haki ya mtoto wake anaweza kukuta na yeye sasa kadhalilika, pengine akampata makubwa kuliko ya mtoto wake. Maana unafika pahala umo kwenye ndoa, mtu unabeba mtoto wa kambu wa baba, hiyo ni kudhalilika kukubwa sana. Lakini wako watu ambao yanawakuta hayo kwa sababu ya mfumo wetu tulioujenga wa kifisadi katika kusimamia haki. Sisi wengine, mimi nimepata bahati ya kutumikia katika mfumo wa mashtaka, nimeyaona mengi, na nilifika wakati nikaenda kumwambia Rais Karume baada ya kumaliza miaka 5 kwamba nafasi ile usimweke mtu miaka 10, atapata uchizi, kwa sababu ya udhalimu mkubwa, ufisadi mkubwa uliopo katika mfumo wetu wa kutoa haki, hasa haki jinai. Lakini mwathirika mkubwa ni mwanamke. Sasa wewe mfikirie, mwanamke huyu kamaliza tuseme salama masomo, anakwenda kutafuta kibarua, mapengo mtayajaza. Lakini mfikirie balaa atakazokutana nazo, mfikirie shida atakazokutana nazo. Hayo yanamsubiri mwanamke. Mfikirie mwanamke yumo kwenye ndoa, itokee anaweza akapata bwana au akapata mume mzuri anayejali familia, lakini akapata badala ya mume akapata gumegume, mzigo wa watoto. Na ndio maana unakuta mara nyingi ni wanawake anaokuja akawapata watu wenye uwezo, wasaidie watoto wangu hawajapata uniform, wasaidie watoto wangu sijui kazuiwa skuli. Humkuti mwanamume, si aghlab. Asilimia kubwa wanaobeba hilo, mimi kwa uzoefu wangu naamini na wengi katika sisi, anayebeba hilo ni mwanamke, ndo atakayekuja kuhangaika. Haya yanawakuta wanawake kwa sababu pia ya mfumo tulioutengeneza. Lakini mfikirie mwanamke ambaye yumo kwenye ndoa salama, ndoa inayokwenda vizuri, atokee awe na mume mgonjwa. Watakaomtelekeza wa kwanza ni ndugu wa mume wake, na yeye ndio atakayekuwa na mzigo wa kuhangaika kuhudumia familia, kuhudumia nyumba, kuhudumia watoto. Jamani, kweli si kweli? Sasa huyu mfikirie, na katika hali yetu hii tulionayo ya kiuchumi, atamwendea nani? Atakwenda kuomba msaada kwa nani? Akenda skuli kuna ada ya mtoto inamsubiri. Akenda skuli mtoto hana uniform, akirudi mtoto anataka kula, lakini isije ikatokea sasa mtoto akaumwa. Yafikirie madhila anayokutana nayo mwanamke.
Lakini mfikirie mwanamke huyu ana mtoto ambaye kakutwa na tatizo kutokana na mfumo wetu huu tulionao. Mfumo wetu huu tulionao, ni rahisi kusikia mtoto kakamatwa, kawekwa ndani. Anayekwenda kuhangaika mara nyingi ni nani? Lakini ni rahisi pia, na tumeyaona katika kipindi cha karibuni, machozi ya wanawake kuwaona watoto wao wakipigwa risasi na kuuliwa. Pengine mtoto alikuwa akishamtegemea, mtoto anayemsaidia, na mtoto huyu naye ana mke, pengine ana na watoto. Haya yapo, sote ni mashahidi. Mfikirie mwanamke huyu ambaye mweke kwenye hiyo nafasi ya mwanamume au ya mume ambaye hakuwa na sababu yoyote, kwa sababu tu ya msimamo wake au wakati mwingine kwa sababu ya kutafuta riziki, anauliwa kama paka mwizi. Tumeona kwenye uchaguzi wa 2020 wameuliwa watu 20 na ngapi? 21. Wameacha vizuka 14, wameacha mayatima 39. Vizuka 14, yatima 39. Na hatukusikia waliohusika na haya, hata kutaka kuwatambua waliofanya yale au waliofanyiwa yale. Yaani unasema uongozi, la jambo la mwanzo ni kitu gani? Ni utu. Lakini leo tuko kwenye uongozi ambao utu umepotea. Maanake utu ni pale ambapo limetokea kama hili, kwa sababu huko nyuma yalitokea kama haya. Mwaka 61 mwezi wa Juni, wakati wa uchaguzi, yalitokea machafuko ambapo watu 68 waliuliwa hapa Zanzibar. Watu wangapi? 68 waliuliwa. Lakini serikali ilichofanya, ilifanya kazi yake ya serikali, kwa sababu watu wakizingatia misingi ya kweli ya sheria, wakizingatia lakini na misingi ya utu. Ikaundwa tume ikachunguza waliokuwa na makosa, waliokuwa na tuhuma wakapelekwa mahakamani na wengine wakatiwa hatiani. Wapo waliofungwa, wapo waliotozwa faini. Na serikali haikuchukua hatua hiyo tu, ilichukua hatua ya kurekebisha sheria ya jinai na ya nendo za jinai ili kukinga yale yasitokee tena. Na kikubwa zaidi, ripoti ya tume ile iko hadharani mpaka leo, sisi tunazo kumbukumbu. Dunia nzima walijua kilichotokea kipi, sababu nini, waliokosa nani na njia gani za kurekebisha. Leo tunasema tumepata uhuru, tuko nchi huru, tuko nchi huru.
Tena ina katiba, ina sharia, ina jamhuri, si ya mfalme, si ya sultani. Nchi ya watu. Kachukuliwa Juma kenda kumuua Makame, hatutaki hata kujua ilikuwaje. Lakini mwisho wa siku linarudi kwa nani hili? Kwa mwanamke. Wanawake waume zao waliowekwa ndani, waulizeni, watawaeleza madhila waliopita na madhila waliopitia. Lakini kama hayo hayatoshi, na hayo ndio mambo ambayo nataka kusema kwamba kama hayo hayatoshi, tumesikia na tunaendelea kuyashuhudia ya karibuni. Tumesikia na tunaendelea kuyashuhudia machozi ya kina mama. Tumesikia yaliouliwa mtoto wao akiwa kwenye mafunzo JKU, kwenye vikosi. Jamaa, si mlisikia? Mnajua hatua zilizochukuliwa, mmezisikia. Tumesikia sauti ya mama mmoja wa mama wa kijana Ramadhani, mama wa kijana Ramadhani, hamjaisikia nyinyi? Mtoto kijana anayejishughulisha na shughuli zake kenda kuchukuliwa mchana kweupe, kenda kuchukuliwa mchana kweupe, kenda kauliwa kwa tuhuma ambazo, kwa tuhuma, lakini kenda kauliwa mchana kweupe. Wauaji wapo, waliohusika wapo, wanajulikana, wanatembea, wanaendelea kula bata katika nchi ambayo tunasema ni jamhuri, nchi huru ya wananchi huru, nchi ya watu wenye katiba, wenye sheria. Mama analia kwa sababu tu aliyehusika waziri, kwa sababu aliyehusika waziri. Waziri mtu mkubwa sana nchi hii, madam ana uwezo wa kusimamia kuiba kura watu wakapata madaraka. Ndio tulipo. Mama ataendelea kulia. Tumesikia jana yaliyotokea Kidoti. Mmesikia hamkusikia? Vijana wawili kwa sababu ya mchanga. Kwa sababu ya nini? Ya mchanga. Wameuliwa mchana kweupe, eh? Maana mtu anapigwa risasi kama boga, yaani ya kichwa. Hata wao wanaowinda kima basi hawafanyi hivyo. Mama ataendelea kuwa na machozi, hatujui kama kaacha kizuka au kaacha yatima. Na linarudi kwa nani hilo? Kwa hivyo mimi nasema kwamba anayopitia mwanamke katika nchi hii, mfikirieni mwanamke ambaye kadhulumiwa kwenye mirathi, mfikirie mwanamke ambaye kanyang'anywa ardhi yake na ndiyo tegemeo lake, na wapo tunawasikia watu wakati ni mashahidi, watu wa kaskazini ni mashahidi, watu wa kusini ni mashahidi.
Sasa tunasema haya yote ikiwa hali duni za kiuchumi katika nchi, ikiwa hali duni za kiuchumi kwenye nchi, kwa sababu si kwa sababu Mwenyezi Mungu kataka tuwe duni, lakini kwa sababu ya ufisadi uliokithiri katika nchi, ya kutokujali katika maisha ya watu, kutokujali machozi haya ya mwanamke. Mwanamke ana kila sababu, mwanamke ana kila sababu ya kudai mabadiliko, kwa sababu ni mabadiliko ndiyo ambayo yatamtoa katika yote haya. Kukiwa na huduma nzuri za kijamii, kukiwa na huduma nzuri za kiuchumi, bila shaka haya mzigo huu alionao mwanamke tutampunguzia. Kwa hivyo mimi niwaombe sana, la kwanza, maana niwaachie huu ukumbi wa kwenu, mimi nimefanywa hisani, lakini maneno mengi mnayo nyinyi wenyewe. Mimi niwaombe sana kwa kupitia kikao hichi, sote kwa pamoja, kwa kauli moja. La kwanza, kwa kauli moja, sote tulani yaliyofanyika 2020 na kwamba hatua mpaka leo hakuna iliyochukua kuwachukulia hatua waliofanya matendo yale. Iwe hiyo ni kauli yenu wanawake, iwe ni kauli ya kikao hichi, ya mkutano huu. La pili, niwaombe haya yanayoendelea, haya yanayoendelea. Kwanza nitangulize mimi neno la chama chetu kwamba haya tunayalani kwa kauli, kwa kinywa kipana. Tunayalani haya kwa sababu si mambo ya kutokea leo katika nchi yetu. Tunaambua huru, yenye katiba, yenye sheria, yenye mifumo ya utoaji wa haki. Haiwezekani kwamba mtu anauliwa hakuna hatua zinazochukuliwa, mhalifu analindwa, mhalifu yeye ndo anakuwa ndio mwenye haki. Na tunatoa wito, niseme nitumie fursa hii kwamba uchunguzi ufanyike wa wazi na waliohusika wote, iwe waziri, iwe mkubwa wa waziri, iwe mdogo wa waziri, wote wachukuliwe hatua. Tuna sheria katika nchi hii, tuna sheria katika nchi hii. Uwaziri au cheo chochote mtu alichonacho ni dhamana. Hii ni dhamana. Mimi naomba tusirudi kule tulikokuwa. Rais Karume hapa alichukua hatua, akaanzisha ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka huru ili haki jinai isimamiwe kwa haki. Na ushahidi wa hayo, ilitokea wakati watu wakenda kuchoma moto hoteli ya Naila Jidawi mchana kweupe, kwa kuamini kwamba wao kwa sababu ya chama chao na vyeo vyao katika chama hawa wako juu ya sheria. Na mimi nikiwa mkurugenzi wa mashtaka, kuna baadhi ya mawaziri na wajumbe wa baraza la wawakilishi walinifuata wakaniambia, bwana, hawa wakishtakiwa itatuletea tatizo la siasa. Nikaambia tatizo la siasa la kwenu, mimi hatuko kwenye hii ofisi, si sehemu ya chama chenu cha siasa. Na wakashtakiwa wakatiwa hatiani. Hata siku moja mimi hakuwahi kuniita Rais Karume kunipa amri hawa wasishtakiwe.
Na mwenyewe akasema sasa ndio watu watajua kwamba nchi hii kuna sharia, kwamba katika nchi hii kuna sharia. Lakini wenyewe walifanya makosa yale wakiamini kwa chama chao na vyeo vyao hawatotiwa hatiani, hawatoshtakiwa. Kwa hivyo haya mambo ya kurekebisha tumeanza zamani, na wengine sisi mna nguvu zetu katika kujenga nchi hii. Kwa hivyo tunachosema, hakuna aliyoko juu ya sharia katika nchi. Tusizidishe machozi ya mwanamke, tumfute machozi mwanamke kwa kuchukua hatua za wazi kwa yeyote ambaye kahusika na ujahili na uhalifu huu ambao unaendelea. Na mwisho niwaombe akina mama, niwaombe akina mama kwamba mabadiliko ni yenu, mabadiliko ni yenu. Hii ni haki yenu. Nyinyi ndio wahusika, ndio wafaidika, ndio wanufaika wakubwa wa mabadiliko. Tusikubali nchi hii ikaendelea kuendeshwa kama kwamba sisi tuko karne ya 12. Hatuwezi kukubali this primitiveness, huu ujahili huu. Mambo mengine so primitive kwa kweli, yaani ni ya kijahili sana. Tumeshatoka, dunia ishatoka huko 2024, hatuwezi kuendelea na utaratibu huu. Niwaombe wanawake, niwaombe sana, kama mnataka mvuke na haya, mnataka machozi yenu yafutwe na yasije yakatoka tena, heshima yenu ilindwe na heshima ya nchi yenu. Muwe na staha, muwe na heshima katika nchi yenu. Msimame kama raia huru, msimame kama watu huru katika nchi yenu, mnaolindwa heshima zenu. Lazima mpambanie mabadiliko. Kama hamkupambania mabadiliko, hawa wenzetu hawana nia, kwa sababu kwa wao sasa utawala, nafasi na vyeo ni biashara, ni uchumi. Haiwezekani katika nchi ukataka kutengeneza mfumo ambao wa kumuingiza kiongozi wa nchi, kumuingiza kiongozi wa kuja kuendesha serikali kwa utaratibu wa wizi, kwa utaratibu wa ghilba, halafu ukategemea nchi hiyo itaendelea. Mimi niwaambie, na huwa nawaambia mara nyingi, pale kwa Mkapa tu ikicheza Simba na Yanga, refari afanye aboronge maneno ya vijana. Hebu jiulize, refari anachukua mpira kwa pale anakwenda kuutia kwenye goli tuseme la AG la nani, halafu anasema kwamba anafunika maneno yako, peleka mpira katikati, kwamba hilo ni goli. Jamani, patakalika, atatoka mtu kwa Mkapa, na akitoka uwanjani salama, refari huyu atabakia. Na sasa leo eti mtu ambaye anatarajia kwamba unakuja kuweka kiongozi wa nchi atakayekuja kusimamia yote haya, unamchukua refari aliosimamia haya, unasema njoo usimamie tena mechi kama hii ya haki. Hii ni kutukosea heshima Wazanzibari. Hii ni kutukosea heshima Wazanzibari. Kusema kwamba tuwe na mfumo wa ovyo, usimamizi wa ovyo wa uchaguzi, uchaguzi ambao ndio utakuja kuingiza viongozi wa kuendesha nchi hii ili ipate maendeleo, ijenge barabara bila mkopo, ijenge masoko na mashule bila ufisadi.
Unategemea atapatikana viongozi hao kwa utaratibu wa wizi, kwa uchaguzi wa hadaa? Hawezi kupatikana. Sasa mtu anayetarajia kwamba tutalikubali hilo, kwamba wanawake mlikubali hilo, huyo anawakosea sana heshima wanawake, anawakosea sana heshima watu wa nchi hii. Kwa hivyo mimi niwaombe kwa kupitia kongamano hili, kwa kupitia hafla hii, wanawake mpambane, mpambanie mabadiliko. Wanawake na mabadiliko, wanawake na mabadiliko. Tuko tayari kwa hilo? Tuko tayari.